Shalom mtazamaji wa YouTube channel ya KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani. Hii ni salamu za Jumapili na jina langu ni Glory Titus. Karibu. Mtazamaji, katika kipindi cha salamu za Jumapili tunapata nafasi ya kusikiliza mafundisho tu kwa ufupi ili tuweze kujifunza kile ambacho tumejifunza katika ibada zetu. Pia kwa wewe ambao umeweza kushiriki ibada hapo sharikani, utapata nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu unaowapenda. Vile vile tutakuwa na maswali ambayo tutajengana na kuimarishana kiakili. Endelea kuwa nasi.
Leo nimesikia tumekuwa na kichwa kinasema ukatili ni uovu. Ukatili tukaona kwamba ni kitu unachokifanya au unachokitenda kwa mwenzako kinachomletea machungu, yani kinamuongezea machungu baada ya kumletea raha na furaha, kinamletea machungu katika moyo wake. Sasa kuna vitu ambavyo tumesema kitu gani kinaanza kuleta ukatili? Ukatili unaanza katika hasira, hasira ambayo haina msamaha, na kwa kuwa hakuna msamaha, hakuna kuachilia. Kwa hiyo kama hakuna kuachilia, kuna kulipiza visasi. Sasa visasi, kisasi au hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini tukaona kwamba pia wale wanaokazana kulipiza visasi, wale anayetendewa ukatili, Mungu hugeuza, wakati mwingine hugeuza kuwa laana, lakini upande mwingine hugeuza kuwa baraka. Nikatoa mfano kwamba kama kuna wasichana wa nyumbani wanaofanyia kazi nyumbani na wavulana wanaofanyia kazi nyumbani, mabosi wao wanakuwa wakatili wa hali ya juu sana, wanawatumikisha kama watumwa, kama kwamba si wanadamu au si watu. Lakini kumbe kesho hao wanaojifunza kazi ya leo watakuwa wake wema, watakuwa waume wema, watajituma. Lakini hao wanaotumikiwa watoto wao ndio wanaanza kuwa ndoa za ovyo ovyo tunazoziona sasa hivi. Nikawaonya sana, naonya sana vijana, jichunge sana. Ukiambiwa kufanya kazi sio ukatili. Wengi vijana mnafanya nini? Mnachanganya ukatili na wajibu. Lakini ukiwajibika ukajituma, hutaona kwamba ni ukatili, bali kesho utakuja kufaidi. Tuseme kama hivi, nikisema mfano mimi katika maisha ya ujana wangu ya utoto, nilifundishwa kila kazi, sikuwa mkatili wala sikuwa mvivu. Mama alikazana kunichapa viboko, na hata baba mkubwa na baba mdogo na shangazi hawakutaka mtu mzembe mzembe. Kwa hiyo nyakati hizi tayari na miaka 70, watu wanaponiangalia wanasema, mchungaji, mbona huzeeki? Ni kwa sababu nilitumwa kazi zote nazijua. Kwa hiyo naomba nikupe ushauri kijana, mvulana na msichana, usikwepe kazi, lakini usiwe mkatili. Tukaona kabisa kwamba ukatili unaoonekana sasa hivi, wengine unaonekana kama ni raha. Baba na mama wanaruhusu watoto wa kiume na wa kike watembee ovyo ovyo, wale wazae watoto ovyo ovyo, wawakatae au wawalete bila kuwa na wajibu wao. Matokeo yake watoto hawa kesho wataona wanakatiliwa kwa sababu baba ameacha wajibu wake na mama wameacha wajibu wao wa kuwalea watoto. Kwa hiyo tunawafanyia ukatili na tunalifanyia ukatili kanisa la kesho.
Ni matumaini yangu ya kuwa umeweza kujifunza jambo kutoka kwa mhubiri wa siku. Sasa usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook tunatumia KKKT-DMP Usharika wa Mbezi Beach. Instagram na Twitter tunatumia @KKKT_Mbezi Beach. Kama ndio kwanza unaungana nasi, Hii ni salamu za Jumapili ambapo tunapata nafasi ya kujifunza kwa ufupi tu kile ambacho tumejifunza katika ibada zetu. Sasa tukaungane na waumini katika kipengele chenyewe cha salamu za Jumapili. Ni jambo lipi ambalo ulikuwa unalifahamu na pengine baada ya ibada ya leo imepata kukukumbusha kwenda kulifanyia kazi zaidi?
Nimejifunza jinsi ya kuenenda vizuri na watu, kwamba hata kama mtu anakuwa anakufanyia kitu fulani, lakini mimi nisikibebe nikakiweka labda ni sosi kubwa kwamba ya kumfikiria vibaya, ila tu natakiwa tu niipuuze na kuendelea na mengine kwa sababu nakuwa nishaelewa.
Naomba utume salamu kwa watu watatu ambao pengine hukuwaona kwenye ibada ama unahisi hawajaweza kufika.
Okay, salamu za kwanza naweza kumtumia mama yangu ambaye yuko nyumbani anaumwa. Ya pili naweza kumtumia rafiki yangu anaitwa Sarah. Ya tatu kakaangu anaitwa Steve.
Nimekumbushwa kwamba niishi kwa upendo, kwa kuwathamini wengine, lakini pia nimthamini kila mmoja na nisije nikafanya ukatili, kwa sababu tunapofanya ukatili ina maana kwamba na sisi pia vile ile hali ya ile roho inaweza ikaja kuturudia kwenye kizazi chetu.
Naomba nikupe nafasi ya kutuma salamu tatu kwa watu ambao hukuwaona usharikani ama pengine hawakufika ili wiki ijayo uweze kuwaona.
Ninatuma salamu kwa mama yangu Grace Mkuzi, lakini pia ninatuma salamu kwa Awadi Mwakasole, lakini pia ninatuma salamu kwa wale wote ambao hawakuweza kufika siku ya leo, waje ibadani, wasiogope korona, Mungu ndo anayetulinda.
Kikubwa zaidi ni kuishi katika utakaso na kuishi katika masuala ambayo ya kumtumikia Mungu sana na kuweza kufanya kile ambacho Mungu anatamani ukifanye, pasipo kufanya kile ambacho utamani ufanye afu then baadaye ukasema kwamba ngoja nitatubu. Yeah.
Kawaida ya salamu za Jumapili ni kwamba tunatuma salamu kwa watu watatu. Kila mgeni anatuma salamu kwa watu watatu. Naomba nipate fursa ya kutuma salamu kwa watu watatu ambao hukuwaona ama unahisi hawajaweza kuhudhuria nasi katika ibada ya leo.
Okay. Mtu wa kwanza naanza na mamangu, japo hayupo hapa. Mamangu yuko safarini leo, alikuwa huko lakini yeye anakaa Morogoro Ifakara. Namsalimia sana. Wa pili ni dada yangu anaitwa Rehema, anayenifuata. Naye alikuwa huku naye Dar es Salaam, naye yuko safarini pamoja na mama anaelekea Ifakara Morogoro. Na watatu mke wangu.
Naambia nini mama?
Mama G namwambia nampenda sana, afu na bahati nzuri jana ilikuwa birthday ya mtoto wangu wa pili. Kwa nawapenda wote.
Salute sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, vile vile usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube. Jina langu ni Glory Titus. Tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumapili.